Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Kama kawaida tunakuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, matukio mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet hivi sasa kupitia Super Royal Sports, endelea kupangilia mkeka wako vizuri kabisa uingie katika draw ya kushindania gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha taslimu. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Kiukweli chama cha Chadema kinasema kama vile rais amewageuka tofauti na R4 alizoziahidi. Wewe hili unalielezeaje?
Swala la nashukuru sana R4 kwamba Samia amewageuka. Samia amewageuka wapi? Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, unamfahamu Comrade Kinana? Kinana alikaa Dodoma akaeleza vizuri. Naomba watu watafute clip ya nini ya Kinana, ameeleza namna yale maridhiano na kila kitu kilivyokwenda. Ile speech ya Kinana kama huko kwenye academics pale pale unamwaward PhD, sio masters, Doctor of Philosophy unampa. Ile speech ya siku ile ya kueleza masuala ya maridhiano yalivyokwenda is one of the best speeches been given by a political leader katika bara la Afrika, aliyoitoa Kinana. Naomba watu waitafute, warudi Google. Kinana alieleza, hakuna Samia aliyewageuka. Amewageuka wapi? Hakuna kilichogeukwa. Chadema wanachosema wamegeukwa. Chadema wamepewa the all opportunity. Ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, tumerekebisha sheria zile tatu, si ndio? Sheria ya vyama vya siasa imerekebishwa na sheria mbili mpya zimekuwekwa. Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na sheria ya nini mnaita ile Tume Huru ya Uchaguzi na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani zimekuwekwa pale. Sheria zile zilifuata mchakato uliokubaliwa na vyama vya siasa vyenyewe. Kamtafute Profesa Lipumba na wenzake. Wao ndio walikuwa wanakaa Mwalimu Nyerere na kwenye kumbi nyingine na kwenye mikutano mingine, wanasema, wanaiambia serikali tunataka hiki. Ndio kabisa wamekubaliana. Hakuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichofanya nje ya makubaliano ya vyama vya siasa na wadau wa siasa. Hakuna, zikiwemo asasi za kiraia. Hakuna. Na uliona nafasi iliyotolewa kwa ajili ya kutoa maoni kuhusu zile sheria tatu kule Dodoma. Nimekwisha eleza hapa mwanzo. Mimi nilikuweko, bahati nzuri mimi nilikuweko Dodoma. Kwa hiyo mimi sikusikiliza habari ya kamati ya Katiba, Utawala na Sheria ya Bunge. Nilikwenda mwenyewe. Tena nilikuwa nje, nikakimbia siku ile zimebaki sijui siku moja, nikakimbia, nimedrive usiku mzima na mvua, nikaingia Dodoma, nikahakikisha na kuweko na nikatoa maoni. Klipu yangu ipo kwenye kamati ile. Lakini walikuwa kwa viongozi wa dini, mababa maaskofu, mababa wachungaji, maimamu, mashehe, asasi za kiraia, vyama vya wakulima, vyama vya wafanyakazi. Halafu nikwambie kitu kimoja ambacho lazima mkubali. Maoni yale yalitolewa kati ya siku ya Jumamosi ya tarehe 6 na siku ya Jumatano ya tarehe 10. Umenielewa vizuri? Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndicho kwa siku zote nne, tarehe 6, tarehe 8, tarehe 9 na 10, kilipewa nafasi zote kuliko chama chochote kile.
Na kwa nini wanasema hakupewa, yani hakuongea?
Walikuweko Chadema Queens, wanaitwa Malkia wa Chadema, Chadema ile ya wanawake, Bawacha, na wale Queens wazuri, wana akili nzuri sana. Vijana wadogo wana akili nzuri sana. Walitoa maoni mazuri. Lakini wale nafikiri ni wazee au na vijana wa Chadema, na Mnyika mwenyewe akaja kuconclude siku ya mwisho. Siku zote nne hakuna chama cha siasa au taasisi yoyote iliyopewa nafasi na Dr. Joseph Mhagama, mwenyekiti wa kamati ya utawala, katiba na sheria ya Bunge, na Mheshimiwa Florent Kyombo kutoa maoni kwenye ile miswada na sheria zile tatu kama Chadema. Nilikuweko physically, kwa hiyo sijasimuliwa. Na hiyo Chadema hawezi wakabisha. Yani kila siku walikuwa wanapewa nafasi. Tena sio nafasi moja, mbili, tatu, nne. Waliwapa priority. Na kwa nini aliwapa priority mwenyekiti sielewi. Lakini kwa sababu walikuwa ni wengi kwanza. Kule walikuwa wengi kweli. Walikuwa wenyewe ndio group kubwa sana. Tukakubaliana. Tukamaliza. Baada ya kukubaliana wanasema hatukubaliani na chochote. Kaja katibu mkuu, nampenda sana, namheshimu sana. Anaitwa John Mnyika. Makena alibanwa kanzu kama mimi.
Tulisoma seminari kutafuta upadre tukabanwa kanzu. Kwa hiyo tulibanwa kanzu pamoja. Kwa hiyo nampenda. Akaja kusema kwamba hatukubaliani na ile, lakini walipewa the best priority.
Unafikiri kwa nini aligeuka?
Siwezi kumsemea. Nilimshangaa kwa sababu they had the whole opportunity. Kumbuka wakati ule wa Ukawa 2014-15, ile ya mwanzo ile bunge lile la katiba miaka ile, Chadema ndio walio lead Ukawa na watu kutoka bungeni wakati tulishafikia hatua nzuri ya katiba ile wakati ule. Wakatoka.
Nakumbuka.
Wakatoka. Wao ndio walio lead.
Rais wa kipindi kile Mheshimiwa Kikwete akasema katiba itakuwepo kwa miaka 50 mingine ijayo, kama nyie mmekataa basi tutapanga hii swala wakati mwingine.
Wao ndio waliongoza wenzao kutoka kule ndani kule bungeni. Unaona, wao ndio walioondoka wa kwanza Chadema. Sasa kama watakuwa ni wa kutoka toka na kususa susa hivi, tunaweza tusiende vizuri. Nichukue nafasi hii kukiomba kwa heshima Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ninachokipenda sana na viongozi wake na wanachama wake nawapenda sana. Hebu kiendane na uhalisia wa mambo na kisipindishe mambo na kusema oh, Samia ametugeuka au hiki kimetugeuka. Hakuna aliyewageuka kwa kweli. Wamepewa nafasi. Kumbuka yale maridhiano yamekuwa yakifanyika kati ya Chadema na CCM. Wamepewa nafasi mwaka mzima wao kama chama peke yake. Unataka nini?
Wakati kuna
Vyama vingine viko vingi.